Zungumzia kuhusiana na ndoa kuvunjika vunjika, asilimia kubwa kwa mwaka huu 2023, tumeambiwa Dar es Salaam pekee ndoa zilizovunjika si chini ya 1,000. Unahisi tatizo liko wapi? Kwa nini ndoa zinavunjika kwa haraka kiasi hicho?
Kukosa elimu tu. Kwa sababu vijana wanaoana bila elimu ya kutosha ya familia, ujue. Wanaoana kwa mihemuko tu bila elimu ya kutosha. Hatujatoa elimu ya kutosha kama viongozi wa dini, nikiri kabisa. Hatujatoa elimu ya kutosha kama wazazi, lakini pia vijana wanaoana bila kufahamiana. Wanaanza kupendana bila kufahamiana. Na wenyewe wakianza kupendana wanakwenda mbio kweli kweli. Hata ukimwambia hii sio sahihi anaona unamvuruga. Kwa hiyo kunahitajika elimu ya kutosha. Nyumba za ibada, wazazi tuseme na vijana wetu wanapoingia kwenye mabadiliko, tuwape elimu ya uzazi au elimu ya familia. Tunajua siku moja lazima aoe, lazima aolewe. Kwa hiyo tuseme nao mapema. Kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna urafiki wa aina 6, kuna maswali 39 ujanani, kuna mihemuko ya aina 4. Tukae na watoto wetu tuzungumze. Sasa wakati mwingine tunawalaumu bure, hakuna elimu yoyote bwana. Hakuna mahali popote wanapozungumza. Ukitaka kuzungumza mambo ya uzazi hao unaambia bwana, utamaduni wetu sio huo. Sisi mambo yetu ya kuficha siri siri. Ndio vijana wanaangukia huko na mihemuko tayari ya ujanani wanaanguka huko. Hakuna kitu kigumu vijana kama mihemuko ya mahusiano. Ni mihemuko migumu mno. Kwa hiyo unahitaji kusema nao kwa amani. Awe huru kuja kukuambia nasikia hivi, nasikia hivi, umwelekeze, yeye ni mgeni duniani. Sasa sisi tunakuwa mbali nao, tuna ukali, tunawakemea tu usizini. Sasa hii haisaidii. Toa elimu. Haisaidii. Tangu tumeanza kutangaza hivi bado watu wanaendelea kuzini. Tutoe elimu, tuzungumze nao, anawezaje kujihami, anawezaje kushinda hiyo miemuko ya mahusiano au ya kuoana bila maarifa, bila kufahamu taratibu na vipimo vya mchumba, anawezaje? Tunahitaji mafundisho ya kutosha, na ukiwaita kwenye mafundisho hayo watu hawaji, hata wazazi hawaji. Wanaona kama wanaongea mambo ya matusi, ujue tamaduni zetu. Hata uwaite semina za ndoa hawaji, wanaona kama unaongea unawasuta. Yaani kila mtu anapita kwenye changamoto, wanaona kama unaenda kusemwa. Pengine mke atamwambia mume wake hiyo ya kwako hiyo, ndo anaanza kugombana huyo. Kwenye semina za ndoa akiuliza swali anasema ndio umeuliza juu ya nyumba yetu. Yaani ni shida kubwa. Kumbe huwezi kujua mambo yote kwenye maisha, unahitaji elimu. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Maarifa tunayapata kwenye mafundisho peke yake, mafundisho mbalimbali. Na tuanze na watoto wetu bado wadogo, tusingojee kuwalaumu, tuzungumze nao. Wadogo tuzungumze nao.
Bwana mchungaji, mimi nashukuru sana kwa hiki ambacho tayari umeshatupa. Nikuombee afya njema.
Amina, amina. Mbarikiwe Tanzania ya viwanda, Tanzania bila ukimwi inawezekana, bila dawa za kulevya inawezekana, bila ushoga inawezekana. Tuchangie damu, tuwatie moyo vijana wasonge mbele. Maana tunajenga makanisa makubwa, lakini pia tuwape mitaji ya kufanya maisha yao. Baadaye tutakosa Wakristo. Hayo majengo tutayakodisha kuwekea magodauni ya simenti. Tuwatengeneze Wakristo wa kesho au wa leo. Hawa vijana wanaimba kwaya Januari Desemba, tunajenga vitega uchumi, tumewasahau. Hata spika kama haipo tunawafokea. Tuwatie moyo pia, tuwahubirie injili ya kwenda mbinguni, lakini mafedha tunayopata tuwasaidie kupiga hatua. Kijana anaweza kutengeneza vitu vyake ujasiriamali, akileta kanisani wanamkataza, hata kuvitangaza hawataki. Sio tu kuuza, kutangaza. Nilichapa kitabu mimi jifunze juu ya madhara dawa za kulevya. Nimepeleka kwenye makanisa ambayo nimeondoka. Jamani, nisaidieni tu kutangaza ili vijana wapate elimu. Hawataki, wanaona unapata hela ujue. Yaani mtu unavyokaa pale mbele, sisi wachungaji tunajua hela yote ya kwetu. Tunatamani asitoe mahali popote, tunaona hela yote aliona mfukoni ya kwetu. Kumbe mtu anaweza kupata mchepuo akasaidia vijana. Sasa vijana, mimi nilitamani hata kwenye makanisa yetu Jumapili vijana wangeleta vitu vyao walivyotengeneza kama ujasiriamali viuzwe pale. Mwenye maandazi anunue pale, mwenye sabuni anunue kanisani. Ndio kusanyiko letu, tusaidiane kimwili, kiroho na kinafsi. Anaandika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mambo yote ni mambo matatu: ufanikiwe kimwili, kiroho na kinafsi, kiakili. Kwa hiyo watu wangeleta, mimi natamani nianzishe huduma hiyo. Kuna siku maalum ya watu kuleta vitu vyao vinunuliwe na wenzao, mtu apate hela hata ya kutoa sadaka. Lakini sasa napeleka kitabu cha kutoa elimu, hawakubali.
Vijana hawa wanaosali kanisani, anapeleka bidhaa yake, nitangazieni, hawataki. Baadhi yao hawataki, hawataki kabisa. Mimi nimekuwa kanisani miaka 30 na ukiruhusu kutangaza hiyo ni ugomvi. Kijana pale pale ametoa singo yake ya muziki sio ya nini kuitangaza, hakumzindulia, bonge la burugu. Huyo huyo hawataki apige hatua. Ila wanatangaza alete sadaka, leteni sadaka, hamtoe sadaka mtalaniwa, mtangua na moto. Naipata wapi? Napata wapi? Wale ambao tunadai sadaka hatujui hata miungu yao wakati mwingine wamezipata wapi? Lakini tungewatengeneza mabilionea kanisani. Nimesema mara nyingi, tungesonga mbele sana. Kazi yetu sisi sio vitega uchumi, narudia kusema kazi yetu sisi ni vitega huduma, sio vitega uchumi. Mtu akifungua shule gharama, wale wale waumini hawawezi kulipia. Milioni 2 ada, utalipia wapi mchoma maandazi? Sasa sisi tunatakiwa tuwatengeneze vijana, tupate matajiri wa kuchangia kanisa lisonge mbele, ufalme wa Mungu uhubiriwe, watu waende mbinguni. Tunawatengeneza wapi? Kanisani humo humo. Na kuna vijana waaminifu wanasali Januari Desemba, wananunua uniform wenyewe, kila kitu wenyewe. Sio kazi yetu kujenga majengo. Vitega uchumi tumewasahau, eti jitolee kubeba zege, kubeba zege. Kubeba zege mbona hata huko duniani nabeba, tena nalipwa hela nyingi. Njooni mjitolee hapa, mtaki kazi zege, wakati hela mnaweke wenzenu huko Ulaya makanisa majengo yanauzwa. Wanatengeneza majumba ya starehe. Mnajenga majengo, tunajenga majengo makubwa hayana faida. Mimi nilienda ushirika fulani nikakataa kujenga. Nikainunulia kwaya gari, nikanunulia vijana bajaji. Hakuna kujenga. Mimi sikuja kujenga. Nimekuja kujenga kanisa la ndani la kusonga mbele. Hawa vijana wamkumbuke Mungu siku moja. Wasimulie watoto wao kwa ajili ya kanisa nimefika hapa. Sio kazi yetu kupokea tu, kutoa hatutaki. Heri kutoa kuliko kupokea. Mapenda wa namna hiyo wanaofanya jambo upande ujana wote uzee. Hatuhitaji kukupa samaki, uwe na wavu tujaze samaki.
Okay, mchungaji okay, kwa kumalizia tu mchungaji, kwa kumalizia tu nadhani umekuwa ni baba bora, lakini pia umekuwa ni baba wa kiroho ambaye unawaokoa waumini ambao pale ambapo wafate mstari ulionyofu. Na kitu gani ambacho huwa kinakupa hamasa zaidi zaidi na zaidi kila uamkapo ili uendelee kuwapa hamasa waumini wako?
Yaani mimi nataka vijana wasali, na wataka hasa vijana waende kwenye nyumba za ibada, lakini wafanye kazi, wafanikiwe. Yaani ndio ndoto zangu siku zote. Nikikuona kama hivi hapa natamani ufanikiwe siku moja. Usinywe pombe, dawa za kulevya, bangi na mambo ya ushoga ushoga ya ovyo ovyo haya, lakini umche Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, lakini ufanikiwe kwa kujituma kufanya kazi. Basi vijana leo hapa, kama umri huo wa kwenu huo miaka 20 30, wala usikate tamaa. Nenda tafuta mashamba. Tanzania ina ardhi kubwa, tupanda kama sehemu za pwani, Mkuranga wapi, panda chikichi, panda minazi miaka 10 ijayo. Nilienda jana kule Kibaha nikakuta miti ile ambao inapatikana kule Kilimanjaro, kumbe inastawi. Nikasema ningejua mapema sasa hizi niko tajiri ujue. Napanda miti wala umwagilii dawa wala uweki mbolea, inakuwa yenyewe. Miaka 10 ijayo tajiri. Kwa hiyo mimi natamani wa vijana akili ifunguke, wapate hela ya kula, wafanye kazi, lakini wawekeze kwenye ardhi. Huko huko pwani ukiwa na minazi 300 tayari una fedha uzeni, unakaa mpaka kufa ujue. Ndio benki yako hiyo, ndio fedha hiyo, ndio urithi wako ujue. Kwa hiyo mimi nawatakia vijana washike ardhi, mapori hata mbali. Dar es Salaam hakuna pori na pwani hakuna pori. Wakashike ardhi. Kuna watu wamepanda miembe wanapeleka embe nje ujue. Embe nje wanakwenda kuuza embe nje leo hii. Kwa hiyo nikiona vijana huku mjini, biashara ya kuuza karanga, sio ya kuuza nini, machungwa tu barabarani, haiwezi kukutoa hela ya kudunduliza. Wekeza mahali. Sisi tulichimba dhahabu, tumechimba tanzanite, sisi maisha pesa ya pamoja ujue. Kwa hiyo mimi nikiangalia vijana, hasa vijana, naumia kweli kwamba maisha bado yapo. Hapana ukata tamaa. Unaishi miaka 80, una miaka 25, 30, una miaka 50 ya kuwekeza, bado unakuwa na maisha mazuri tu. Na fedha za ujanani ndio hela. Za uzeeni ndio hela. Fedha za ujanani na kuendesha, fedha ya uzeeni, na utapata ndugu wengi wa kukutunza. Wengine watasema shemeji yetu, una hela ujue. Wengine shemeji yake babu, una hela. Hata kama hakuna watoto wameondoka wa kukutunza utawapata wengi. Kwa hiyo mimi tuitakie amani nchi yetu kwanza. Vurugu vurugu sio jambo zuri. Vita kitu kibaya sana. Hata kama watu hawatendi haki wanasema, lakini tuzungumze kwa amani. Jambo la pili, watu wasiachane kwenye ndoa. Akioana umezaa na mtu, baki naye. Wenye dini za kuachana hiyo shauri nyingine. Lakini dini zetu ambazo hazina kuachana, wasiachane.
Hiyo ni dhuluma. Kuachana kwenye dini zetu ni laana, Mungu anakuchukia. Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Na jambo la tatu, vijana wasome, wafanye kazi, wamche Mungu. Jambo muhimu sana. Lakini pia jamii isiwaharibu watoto wetu, isiwauzie bange wala dawa za kulevya, inaharibu watoto wetu, na Mungu atawadai mtu anayeharibu watoto wetu. Kwa hiyo niwatakie vijana mafanikio, vyombo vya habari mafanikio na uhuru wa habari. Tunamshukuru Mungu. Nasema neno lile ambalo mradi uvunji sheria. Na watu wanaogopa vyombo vya habari. Sivunji sheria. Mimi nazungumza kama kutoa elimu. Sasa unaogopa nini? Kwa hiyo ni vizuri watu tuchangie damu pia, lakini tumche Mungu, tufanye kazi. Tuitakie amani nchi hii na kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine. Tuwaombee kuanzia balozi wa shina mpaka kiongozi wa juu wa nchi. Nyumba za ibada tufundishe neno. Neno. Hata kama tutakuwa maskini tufundishe neno. Tusiwaambie watu walete vitu tutajirike, hakuna faida utakayopata. Utapoteza watu kwa faida muda mfupi. Tumekuja bila kitu, tutaondoka bila kitu. Sio kwamba nakataa viongozi wa dini wasiwe na kipato. Ni vizuri wawe na kipato. Lakini tukipate kwa hali halali, katika njia halali ujue. Sio njia wakati kudanganya watu, sio vizuri. Na Mungu atatudai kwa hilo. Na kila mmoja kwa nafasi yake afanye huduma yake. Kila mmoja awajibike ili tuijenge Tanzania, tujenge ufalme wa Mungu, twende mbinguni siku moja. Hapa tunapita kama maji ya mto, tunapita kama kivuli. Hapa ni wageni, tuna safari tunayoenda. Kwa hiyo kila mmoja anachofanya ajue yuko safarini. Vijana msikate tamaa. Vijana wote msikate tamaa. Mimi naye mjomba wangu, kama watu hawajui ujasiriamali waje wafundishwe ujasiriamali, kutengeneza sabuni na mambo mbalimbali, waje. Kama wanahitaji habari ya kwenda kupuliza dawa kwenye majumba huko fumigation, waje. Yupo Godi Mbeyela. Vijana mimi napenda wa namna hiyo, wanaofanya jambo upande ujana wote uzee. Hatuhitaji kukupa samaki, uwe na wavu tujaze samaki.
Okay, mchungaji.